Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuna tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko mitandao ya kijamii. Maoni ya watu hapa kwa Paula yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole kuwa ameposti ile video ambayo ikimuonyesha mwanadada huyu anavuta shisha. Watu wengi wameumizwa sana, wamemwambia Paula bado mdogo sana, hata miaka 20 haujafikisha, alafu leo hii unang'ang'ana kuvuta mashisha. Wanamwambia kwamba tengeneza future yako kwanza, tengeneza msingi wako wa maisha, kwa sababu bado ni mdogo sana. Usijiharibie maisha yako kwa sababu ya vitu na fashion za mjini. Achana kabisa na hivyo vitu vinakuharibu. Wewe bado ni binti mdogo. Wakamwambia Kajala, kaa na mwanao mshauri kuhusiana na haya maisha anayoyatamani kwa sasa, kwa sababu anaforce vitu, afanye vitu ambavyo sio vizuri, mwisho wa siku atakuja kupata madhara makubwa mno. Kwa hiyo wanamuomba Kajala ajaribu kuongea na binti yake, amshauri, amtengeneze katika njia ambayo ni sahihi, na asirizike tu kwamba mwanangu huwa anafanya kitu ambacho anajisikia. Hicho kitu sio kizuri kabisa. Kajala Masanja, wewe unaweza ukawajibika juu ya hili, na mtoto akiharibika zaidi watakutukana wewe zaidi ya hapo. Kwa hiyo wanakuomba kwa sasa hivi, kama unaweza kumtengeneza mwanao, basi mtengeneze atoke kwenye hili janga la kuonekana anatumia vitu kama hivi. Kama Juma Lokole mwenyewe ambaye ni mjomba wake ameweza kukemea na kusema kwamba anko kwa hapa kwa kweli umepuyanga, anko kwa hapa umekosea. Nadhani sasa hata Kajala pia inabidi aone hivyo. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti na maoni ya watu tuone pia wanasema nini hapa, maana wamekuwa ni mengi sana. Kabla tuangalie video hapa, huyu akaja kusema kwamba kwani mamake hamuoni jamani? Ila hii dunia hii ustaa mwingine ni kazi sana. Kwamba mama haoni. Wasi kwamba huyu ndo Paula sasa mwenyewe, hizi ndo asili zao sasa kamili. Huyu ndo anayemjua mimi, acheni enjoy, kama akifa afe tu, kwa sababu atakuwa ametaka yeye mwenyewe. Wasemela huyu Fala anampenda sana Paula kuliko Feima. Juma Lokole unampenda sana Paula kuliko Feima, ndio maana huwa upendi Paula aharibikiwe ili watu waanze kumcheka baadaye. Na kupenda sana kwa kuonyesha upendo wa hali ya juu kwa mwanadada Paula. Wasema kwa nini, kwani vipi? Mbona hiyo ni starehe kama starehe zingine? Na nyie wazazi mnaosema kuhusu sijui shisha imefanyeje hivi, mnajua kwamba watoto wenu tuko nao, tuna smoke kila siku, hamjui tu, tafuteni hela mwache mbambamba. Wasi kwamba ni mwanafunzi huyo jamani, da, ila kwa kweli wanafunzi wa siku hizi ni shida sana, na anakwambia anasoma online. Ya Paula anakwambia yeye baada ya kutoka kule Takei hakuacha masomo kama watu ambao walikuwa wanafikiria, ila yeye alirudi akaanza kusoma online na soon atagraduate, atamaliza bachelor yake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ni mwanafunzi anasoma, lakini mwanafunzi ndio hivyo anavuta shisha. Wasema kaanza muda ni vile tu leo kaposti, lakini huyu binti haya mambo sio kwamba kaanza leo Juma Lokole, kwa sababu tu ulikuwa muoni, lakini huyu ni mkongwe kwenye haya mambo ya kipumbafu, kafanya sana. Wasa kwamba acha Paula Kajala ale ujana wake bana, akifika kama kina Uncle Shamte ataacha, mwacheni kwa sasa hivi aenjoy. Wasema Yesu yupo huku tena, kafata mkumbo maskini, anachokitaka anachokitafuta atakipata. Wasema like mother like daughter. Maisha haya jamani. Wasema kwamba mtoto anapotea aisee, msichana mdogo kujikomaza na mibange. Hivi kweli mamake haoni hata haya. Akamuonya mtoto wake asifanye hivi vitu, asifate mkumbo wa mastaa, anapotea na kujiumiza mwenyewe. Juma Lokole nimependa sana kwa sababu leo umeongea ukweli na umekemea, maana wengine ni kusifia tu ujinga hata kama mtu anaharibikiwa. Hapo kikweli Juma Lokole nakupa big up sana. Wasa kwamba Kajala, Kajala, Kajala nakuita mara tatu. Huyu mtoto wewe ndio unataka kumharibu kabisa. Huyu mtoto unataka kumharibu kabisa. Kwa nini unaruhusu anafanya mambo kama haya? Kwamba Kajala ulikofikia sasa unakosea sana. Huyu mtoto mwisho wa siku lawama zinakuja kwako kwamba wewe ndio umemharibu. Kwa nini unaruhusu anafanya vitu kama hivi? Vitu ambavyo vinaharibu afya yake. Wasa kwamba mtoto anapotea aisee. Wasa kwamba naongea kama mama Paula, umefika mbali, umefika mbali sasa binti yangu.
Wasema hongera Paula, unatisha binti. Wasema kwisha habari yake huyu. Wasema ushauri mzuri sana. Wasema kwamba lung cancer muda si mfupi anaenda kupata kansa ya mapafu, halafu anaanza kusingizia wachawi wakati umejiloga mwenyewe, utapambana na hali yako. Wasema huyu naye kazidi, kuna mtu yalimuua haya mambo. Wasema haya mamoshi yana utamu gani jamani? Wasema huyu mtoto akifika miaka 25 atakuwa kashapotea kabisa. Wasema kwamba katoto haka basi tena katakuwa kama mama yake. Wasema mwache bana ajue maisha yapoje baadaye. Wasema aongeze na heroin kidogo ikitapendeza zaidi. Mwacheni daktari atupee dawa kwanza. Dawa ndo hiyo ambayo alisomea kule Takei. Mwacheni atupee hiyo dawa tu enjoy maisha. Aristote kwamba daktari wetu huyu bingwa kabisa, tumwache tu afanye yake na atupatie dawa. Kama anavyosema kwamba yeye anapiga mambo ya udaktari na mambo yanaenda kama kawaida, mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Kwa hiyo watu wanakuambia tumwache tu atupatie dawa kama kawaida, kwa sababu ndo kazi yake. Kwa hiyo tumsikilize tu anachokifanya na tulizie naye tu, hamna shida yoyote. Okay, anyway, lakini wataalamu wa mambo tunasema kwamba hiyo sio nzuri, hiyo sio nzuri. Huyu anasema kwamba jamani, huyu mtoto anakoelekea sio kuzuri, mama yake ndo amekuwa chanzo cha kuharibikiwa. Huyu anasema kwamba ujana jamani, ujana maskini unamsumbua. Wasema haya bana, karibuni ni waunge kwenye group langu la tamthilia ya kibao. Wanasema kwamba kwani mamake hamuoni anachokifanya? Mwache tu, mwacheni ajilipue. Wanasema kwamba da jamani, sio poa kwa kweli. Haya mambo anayofanya mtoto hadi ananitia kichefuchefu. Wanasema Kajala Frida, njoo muone mtoto wako huku kashaanza kuwa kichaa, soon tunaenda kumpoteza kabisa. Wanasema Juma, achana naye, mimi nipo tayari kumdaka atakapodondoka, mimi nipo. Wanasema kwamba bora avute bangi ila sio hiki anachokivuta huyu binti. Wanasema kwamba never seen a daughter and a mother kama hawa. Baba Levo njoo muone, bado tatuu tu, maneno yako yametimia, saruti Baba Levo. Wanasema kwamba father ya Christmas nipo hapa. Okay, wanasema kwamba maskini future Tanzania sweetheart ameanza kuharibikiwa bado mapema sana. Wanasema kansa ya koo na ulimi watu wanaitafuta kwa lazima, kuigaiga mambo ya kijinga yasiyokuwa na maana, ndo mwisho wa siku ndo unapata madhara makubwa kama haya. Wanasema anatafuta saratani ya koo, mwacheni apambane. Wanasema kwamba maskini da, wengi wanavuta shisha wakijua ni ujanja, wakati mvuto mmoja wa shisha ni sawa na umevuta pakti moja ya sigara. Pole sana kwako Paula, endelea kuonyesha kwamba wewe ni mwamba, lakini umwamba wako utakuja kupotea soon. Watu namshauri, wanasema kwamba sikio la kufa lisikii dawa. Sasa kama atasikia, kama atasikia basi ataendelea. Sisi hatuna cha kumwambia zaidi ya kumwombea tu Mwenyezi Mungu amtoe kwenye hili kundi tena.